To give independence. Otherwise, we would have been like Rhodesia or South Africa. That unity. And our family became one. You hear me all the time referring to Uhuru as brother. It is not taken from no, from out of the blues. We are brothers. Uhuru's elder sister, Margaret, used to live in our house there in Jerusalem. Jaramogi is the one who was looking after the family. So we were brothers, me and Uhuru, we were brothers. Even if we fight for elections, we just fight. But yeah, so we have been brothers. We are brothers. And we went. So what I'm saying is the answer to post-election violence, because you see, us, we did not do physical violence. Demonstrations are allowed. But that's after the court nullified the elections and ordered a repeat, and because we disagreed with the IEBC, we did not participate. And because we believed that we had won the elections, we went to Uhuru Park when they went to Kasarani. And then now we had that stalemate. And we sat together and we resolved it as brothers and agreed that Kenya is bigger than both of us. Therefore, we bring the people of Kenya together. We said, let us go back to where people started, Jaramogi and Kenyatta, when the people were united against alien rule and brought us together. If we start from here, we can move together and this country can be united. And that is why I'm going to be talking to you from that position later. I don't want to go there. We agreed that we will ensure that never again will Kenyans fight after an election. We'll ensure that elections are held which are free and fair. And these coming elections of 2022, if Uhuru is the president, I can assure you it will be very free and fair. Because Uhuru is as committed to the handshake as I am committed. We believe strongly that if we bring that spirit that brought independence in this country, here in this country, we can be able to lift this country from where it is to where the founding fathers wanted it to be. And that is my concluding remark at will be my concluding remark, starting remark when I'm going to finish. Thank you very much.
Wapi nduru, wapi shangwe na vigelegele? Asante, asante sana, asante sana. Asante sana. Naomba tuketi. Wakati nilianza nilisema ya kwamba it is a new dawn, it is a new beginning. Baba, napokea ujumbe kwa wale ambao wanafuata online, wanasema kweli Baba is a better alternative to the wheelbarrow. Wapi makofi? Nataka pia niongeze niseme.
Thanks to its elastic sidebands, Molfix provides freedom of movement for your baby.
All babies deserve a high-quality diaper.
Make this feel like this with a Few sips of this. Get going with Go Fruit Juice. Now available in 500 ml on the Go Packs.
Hii Kanairo kuhustle job siku hizi imekuwa noma. Hakuna works inajipa. Kila kona wanadai no vacancy. Mawachina ndio hao wanakutoa teke. Ha. Sasa hizi ndio gani? Ah, mazee mimi nimechoka.
Kwani rada ni gani?
Buda, nimekuwa madhikitaka ya mboka, nilikuwa hustle ya wera mzee.
Cheki buda, usitumie fare yako tena. Form siku hizi ni Viusasa.
Ni kweli, employers wengi sasa wanaweka jobs pale Viusasa. If you're good at what you do, huenda ukawa the right candidate they are looking for.
Hii ndio form.
Simply log on to Viusasa, tap jobs, kisha scroll through to view jobs you can apply for.
Tanuka buda.
Jichanue baba. Jobs on Viusasa. Plan future yako leo.
Game Ibambe with the Absa Assist, the official banking partner of EPL in Africa. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings monthly grand prize by depositing into your personal or business account. 10 lucky winners will get to double their deposits of up to 100,000 Kenya shillings. The more you deposit, the higher your chances of winning. That's Africanacity. That's Absa.
To achieve great things in life, you must do little things every day, like the 1, 2, 3 with Colgate.
One, wake up, wake up. Two, brush up, brush up. Three, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea.
Do the 1, 2, 3 with Colgate and give yourself a future to smile about.
In the blue corner, coming in at a height suitable for him and some catchy lines like,
Somebody say, oh my, what's crack-a-lackin'?
He's a heavyweight in the game, no doubt. In the red corner, he is tall, dark, and handsome. These two will be tag teaming to create a morning experience like no others.
Let's get ready to rumble!
On the Hot Breakfast Show, weekday 6 a.m. to 10 a.m. with Jeff and Nick. Only on Hot 96.
I hope you are capturing both my educated sides.
Aya, you can now enter the Alto, Baba Otis, please, to promote it vizuri kabisa.
No, no, why would I sit in a car that's not yet mine? Let me first zop, win, then sit.
Usingoje kama Baba Otis. Shinda na Mega Sasa. Shop at Mega Plaza, Mega City, Mega Mall, and Mega Center in Kisumu, Kakamega, and Kitale now. And win prizes worth millions every month. Get a raffle ticket for every 1,000 bob you spend at all participating outlets. The more tickets you get, the higher your chances of driving away with a Suzuki Alto.
Baba Otis, we want the pictures to show like you've won the car. So please move to the driver's side.
No, my friend, driving a car that is not yours is called robbery. Until I win, I am passenger non grata. I cannot pretend when I zop, I will get my own, then hop onto the driver's seat.
Shinda na Mega Sasa.
Ah, hello Nancy, mambo.
Brayo, wapi pesa yangu?
Nipe tu 10 minutes nakutumia.
Uko sure?
Ah, Nancy, mimi siwezi kudanganya.
The only thing you can be sure of is Airtel's amazing data bundles. Get 2 GB for 99 bob, 600 MB for 50 bob, and 200 MB for 20 bob only. For the best data rates in Kenya, dial *544# to subscribe.
Sawa, nakutumia.
All valid for 24 hours with free WhatsApp. Dial *544# to subscribe.
All your back-to-school essentials on fully stocked shelves. Best deals and offers on all your back-to-school essentials. Cushion for all Mashuja's pocket. Go back to school the heroic way with Back to School ya Mashujaa. Naivas saves you money.
Mahakama ya Kimataifa kuamua leo kuhusu umiliki wa sehemu ya mpaka wa Kenya na Somalia inayozozaniwa katika Bahari ya Hindi. Makamishna wa IEBC wakutana na kamati ya sheria bungeni kujadili maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Vijana wamtaka kinara wa ODM Raila Odinga kuwahusisha katika uongozi iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Katika uchumi huu utanunua maji ama utanunua chakula?
Bila maji hakuna vile tunaweza kupigana na hii janga la COVID-19.
Wakazi wa Shimanzi Railway, kaunti ya Mombasa, wateseka kwa kukosa maji safi. Na mtazamaji, natumai hujambo kwa mara nyingine tena popote pale ulipo, na karibu kwenye taarifa kuu ya mchana wa leo. Mie ni wenu Swaleh. Mahakama ya Kimataifa kuhusu Haki itatoa uamuzi kuhusu mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Somalia katika Bahari ya Hindi majira ya saa 10 saa za Afrika Mashariki. Tunaarifiwa kwamba Kenya ilijiondoa kwenye kesi hiyo ilipowasilishwa na Somalia na kusema kuwa ni wazi kuwa uamuzi wa mahakama hiyo hautakuwa wa haki kwa sababu mmoja wa majaji ni wa asili ya Kisomali, na mahakama ilipuuzilia mbali ombi la Kenya kuahirisha kesi kutokana na suala la COVID-19. Mzozo kati ya Kenya na Somalia kuhusu mpaka huo ambao ni maili 30,000 mraba ulianza mwaka 2014 na unazidi kutishia uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Eneo hilo lina mafuta, gesi pamoja na samaki wengi.
The filing of a case against Kenya at the court and the court's assumption of jurisdiction where it had none are demonstrative of new tactics of using pseudo-judicial processes to undermine territorial integrity. For these reasons, and in addition to withdrawing its participation from the current case, Kenya, on the 24th September 2021, also joined many other members of the United Nations in withdrawing its recognition of the court's compulsory jurisdiction. As a sovereign nation, Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent.
Wale ambao wanafikiria ya kwamba hatuko tayari kulinda mipaka yetu wajue hiyo ni ndoto. Twajua mipaka yetu. Sisi twaheshimu mipaka ya wengine. Hatudai nchi moja ya nchi ingine, hapana. Tumetosheka na ile nchi Mwenyezi Mungu ametupatia.
Wakazi wa Shimanzi Railway huko Mombasa wanalalamika ama wanalalamikia uhaba wa maji. Wamesema kwamba wamelazimika kwa muda mrefu kununua maji.
Safu ya mitungi ya maji imekuwa desturi kwa wenyeji wa Shimanzi Railway, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa. Kila mkazi anategemea maji yanayoletwa kwa gari na wachuuzi au wahisani.
Na hizi nyumba zote hizi ukiangalia, kitu cha kwanza ambacho wanaomba zaidi ni hiyo maji. Maji hata kama iko ni cartels wanauza bei kali. Sasa wewe katika uchumi huu utanunua maji ama utanunua chakula?
Kisima kilichoko cha maji ni kimoja, kiko hapo mbele hapo kwa teacher, na maji yenyewe ni maji ya chumvi, maji safi ya kunywa. Watu wa Shimanzi hapa Police Line Railways wakitaka maji inabidi watoke hapa waende mpaka Makande. Fikiria, kuna wakati watu wanahitaji kwenda kazini, watoto wetu wanahitaji kwenda shuleni.
Maji ndio uhai na maji ndio kila kitu. Na katika hii pandemic ya COVID-19, kama hatuwezi kuwa na maji, na tulisema kwamba lazima mwananchi anawe mikono na tuweke usafi. Bila maji hakuna vile tunaweza kupigana na hii janga la COVID-19.
Kwa muda mrefu umekuwa vigumu kwa wenyeji hawa kukata kiu. Mtungi mmoja wa maji unauzwa kati ya shilingi 20 na 30. Ukilinganisha na hali duni ya maisha hapa, wengi hawamudu bei hiyo na hivyo wamesalia kukosa maji. Hali hii ni dhahiri katika choo kimoja kinachotumiwa na wakazi zaidi ya 500.
Hata vyoo ni vya kuhesabu. There are so many families, eh? Families ziko nyingi, lakini unaona choo ni kama kile kimoja. It's in itself it's in a dilapidated state. Ukiangalia kile choo, yani mtu wa kawaida yani hawezi kuingia pale, choo kiko katika hali duni.
Shule zikifunguliwa asubuhi, kabla upate maji pengine itafanya hata mtoto achelewe shule. Kwa sababu ya hiyo ni ya kwamba utarauka na utapata kama laini ni watu ni wengi, pengine unaweza kukosa maji ama mtoto akakosa kwenda shule sababu ya shida ya maji ya eneo hili. Na hata kwa afya, kwa hizi vyoo ziko hapa pia zinatumika na maji. Sasa kama hakuna maji, hata choo yenyewe hawezi, na watoto wanachelewa shule, na ni shida, changamoto ya wazazi na walimu.
No, mtungi mmoja ni 30 kwa 20 liters. Na sasa kwa hawa watu ambao wana familia na watoto wengi wengi, utahitaji mtungi mingapi? Bado hujaoga, hujafanya nini? So unaona hii inakuwa gharama na gharama, na watu huku ni wale watu wa kutafuta na kula kwa mdomoni. Kwa hiyo ni shida tupu. Maji, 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 shida shida. Tena hii ni Mombasa.
Pendekezo lao kwa serikali ya kaunti ni kuharakisha mpango wa usafishaji maji wa bahari kupitia teknolojia ya kisasa.
They are going to adopt that technology from Israel, a desalination. Hii vast resource ambayo tuko nayo hapa ya sea ilikuwa tunge put into use, basi watu wote wetu wangekuwa wamepata maji.
Kaunti ya Mombasa kwa sasa hutegemea maji kutoka kaunti za Kwale, Taita Taveta na Kilifi ambayo hayatoshi hata katika kaunti hizo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 23 kaunti ya Nandi anazuiliwa na maafisa wa polisi kwenye kituo cha Nandi Hills kwa tuhuma za kumkatakata na kumuua mpenzi wake aliyekuwa na umri wa miaka 19. Naibu OCPD wa Nandi Mashariki Francis Omulo amesema kijana huyo alimuua mpenzi wake kwa kumkatakata kichwa na mikono kabla ya kutoweka na mikono ya marehemu.
Kuna suspect ameua girlfriend yake. Girlfriend yake ni 19 years old girl na alitumia panga kufanya hiyo incident. Alikata kichwa several times na akakata right hand mpaka akabeba from the scene. Ndiyo baadaye member of the public wakashika yeye, na wakati tumepata report tukafanya rearrest.
Familia kadhaa bado hazijapata makao baada ya mkasa wa moto uliowaua watu watatu na kuteketeza nyumba zaidi ya 600 katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi. Shirika moja lisilo la kiserikali limefadhili takriban watoto 250 wasio na uwezo wa fedha kuendelea na masomo. Kwa mujibu wa mwanzilishi wa shirika hilo Titus Kuria, wameafikia hatua hiyo ili kuwapunguzia waathiriwa mzigo wa karo. Kadhalika, shirika hilo limeanzisha mpango wa kukabiliana na mimba za mapema na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana.
Tumekuwa tukioperate for 15.
We advocate for everyone to get education opportunities because we feel like this community has a lot of crime, has a lot of drug abuse, has a lot of extrajudicial killings occasioned by police who are shooting young people. We want to be on the right side of history, whereby we give young people opportunities to fully realize their greatest potential.
Kama wangesaidia mtoto wangu, ukweli wa Mungu leo mimi hata singekuwa mtu. Maana mtoto alikuwa amepita mtihani, ameitwa National School na ananiambia mam, penye nimeitwa ndio penye nitaenda. Maana hiyo nilikuwa namwambia akiwa shule, try hard, penye utaitwa ndio penye utaenda.
Unapata vijana wengi wamehusika katika the illegal things like drug and drug abuse. Kuna wale wanafanya crime, Yeah, wanaua wengine ili wajisaidie. Lakini kwangu niliona ni kama this is not the right way to go. So there is need for me to be educated and also to empower my fellows wenye wananifuata wajue the importance of education so that at least in the future we can have a better community.
Viongozi wa kidini wamehimizwa kuepuka mafunzo ya itikadi kali katika jamii. Kauli hii ilitolewa na viongozi wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Shibu huko Mombasa kwenye hotuba ya mafunzo dhidi ya misimamo mikali. Wasomi wa Kiislamu kutoka Al-Azhar Al-Sharif nchini Misri walielezea umuhimu wa kushirikiana na jamii na hasa vijana kujiepusha kujiunga na makundi ya kigaidi.
And we want to live in peace, not in pieces. So I'll encourage the youth to come out openly and disregard any teaching in regards to extremism. They should preach peace, they should live in peace, and they should encourage peace wherever they are, and they should invite peace, and they should even try their best to see that the world is in peace, not in pieces. I repeat.
Huku taifa likiendelea kuhamasisha wanawake kuhusu saratani ya matiti mwezi huu wa Oktoba, baadhi ya wanawake huko Nakuru wamefanyiwa uchunguzi wa saratani hiyo bila malipo. Sofia Hihu, ambaye aliangaziwa kwenye makala ya Mwanamke Bomba mwaka uliopita, ameungana na baadhi ya madaktari mjini Nakuru kuwahamasisha wanawake kuhusu kansa. Wanawake zaidi ya 50 walipokea mafunzo ya saratani ya matiti, huku walioathirika na ugonjwa huu wakipewa nywele za bandia.
Like me, I have 5 years and still going. The others have 10 years. So it's very important. Join support groups. There are so many, and you'll be able to learn a lot.
We have screened like 50 women na tumepatia 30 wigs. Tunapatia 30 of them wigs for today. But it's something that we are going to go on.
And our emphasis is really to ensure that people are able to discover early when cancer has come in and have timely intervention for good outcomes.
Huku shule zikiwa zimefunguliwa kwa muhula wa pili hii leo, wanafunzi katika eneo la Jabi mjini Rhamu, kaunti ya Mandera, wamekosa kurudi shuleni kutokana na makali ya ukame unaozidi kulemea wenyeji katika sehemu hiyo. Kwa sasa wanafunzi hao wanalazimika kuandamana na wazazi wao kutafuta lishe ya mifugo na maji. Kulingana na chifu wa eneo hilo, Dalha Ahmed, anasema mifugo zaidi ya 300 wamefariki kufikia sasa.
People have lost completely all their livestock. Imagine of a situation now, schools are opening tomorrow. There are those parents who opted to shift with their little livestock that is left in mid of pasture and find in search of pasture and water wherever they are. And definitely they will have to go away with their children. So we expect a very low turnout of students and peoples when we open the schools, especially outside the town, within the other sub-counties. The other issue is the school fees are as expected. I also wish to appeal to the head teachers and principals to ensure that they become a bit lenient to the parents, because definitely these parents do not have the income to pay for school fees.
Rais Uhuru Kenyatta ameshuhudia kutiwa saini kwa mikataba ya kibiashara na mashirika ya kibinafsi ya Kenya na Marekani. Mikataba hiyo kati ya KEPSA na Baraza la Kibiashara la Afrika inanuiwa kuimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili kupitia ushirikiano wa mafunzo na mikopo. Akizungumza huko New York, Rais amesema juhudi hizo zitakuza biashara ndogo na zile za kadri humu nchini mbali na kutoa nafasi za ajira. Rais alitia Ama alitoa changamoto kwa serikali ya Marekani kutilia mkazo makubaliano ya kibiashara kati yake na Afrika ili kuimarisha uchumi wao.
The black community has never explored Africa as much as the others, and so they want to come in, and so we'll be holding a forum soon in Kenya.
The U.S.-Kenya SME Trade Initiative is a vision of CCA and KEPSA. And the concept for this initiative came from a desire that
Mtazamaji, tutapata fursa ya mie kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Sasa hizi madeni yake mimi nitadu nini? Hawa si wa bank na osa zote wanadai tu kunichota. Ai. Landlord ndio huyo, saa zote ni kelele kelele. Sasa nitadu?
Babe, ni nini pressure nyingi?
Najaribu kutafuta matenders hapa lakini hazipatikani.
Hiyo tu ndio inakusumbua. Sasa hivi tenda zote ziko Viusasa. Ebu open up Viusasa app sahi.
Introducing Tenders on Viusasa.
Hizi zote?
Simply tap Tenders, kisha scroll through to view tenders you can apply for.
Hii nayo nayo. Kuomoka is real.
Usistruggle tena, huenda ukawa the next supplier. Ingia mtandao baba, ujiplan future yako leo na Tenders on Viusasa.
Meet Abby, your 24/7 digital personal banker. Let Abby make payments, buy airtime, and check your balance for you on WhatsApp. Another digital innovation that gets things done. That's Africanacity. That's Absa.
In the blue corner, coming in at a height suitable for him and some catchy lines like,
"Somebody say, oh my, what's crack-a-lackin'?"
He's a heavyweight in the game, no doubt. In the red corner, he is tall, dark, and handsome. These two will be tag teaming to create a morning experience like no others. Let's get ready to rumble! On the Hot Breakfast Show, weekday 6 a.m. to 10 a.m. with Jeff and Nick. Only on Hot 96.
I'm growing up, I'm growing into every moment.
So nurture the moment. Minute Maid Nutri Defenses, fortified with vitamin E and zinc to help improve your defense system.
Naona hii group ni ya watu vichwa ngumu, hamna haja na masomo, si ndio?
The troublesome lot full of shenanigans.
Kneel down.
We will do no such thing.
Utarudisha hizo picha kwa notice board ama urudishi?
Now, 2 years on, what are the new teens up to?
Chloe ako wapi? Bado anapaka makeup.
Si mateso na shida ni kwa binadamu, mtu wangu, si ndio?
Find out in the month of October as we follow up on their antics.
Utachapa misopija? Ongea tu hapo kwa umelipwa.
Their humor.
Itisha pesa.
And their stories.
I forgive you all backstabbers.
Tahidi High, Tuesdays at 6:30 p.m.
You may kiss the bride.
Pata hadi 500 MB free kila siku.
Is the app that delivers anything you want in minutes. Like your favorite kahawa, ikiwa moto. Awesome kuku that will make you go cuckoo. Shopping just in time to finish your recipe. Ama some diapers before it's too late. Download the app and order anything. We deliver in minutes.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo. Mahakama ya kushughulikia maslahi ya wafanyakazi na uajiri mjini Nakuru hii leo imetoa uamuzi wa kesi inayowahusisha mawaziri watatu waliofutwa kazi katika kaunti ya Nyandarua miaka miwili iliyopita. Hakimu Helen Wasilwa katika maamuzi yake ameamuru watatu hao Simon Ng'ang'a, Rose Wamunywa pamoja na Faith Mbugua kufidiwa shilingi milioni 26 wote kwa jumla kutokana na hazina ama kutoka hazina ya kaunti hiyo. Mali ya thamani isiyojulikana imeteketea katika kijiji cha Emuriro, kata ndogo ya Shimanyiro, eneo bunge la Ikolomani huko Kakamega baada ya nyumba tatu kuchomwa na watu wasiojulikana. Kulingana na wamiliki wa nyumba hizo, Rose Ambosa na wajukuu wake, wahuni hao walitangulia kuchoma nyumba moja ambayo iko kilomita chache kutoka kwenye boma la kwanza, na walipokwenda kusaidiana kuzima moto huo, nyumba nyingine kwenye boma hilo zikachomwa na walikuwa wametoka ama zikawashwa moto wakati wametoka kwenda kuzima moto kwenye nyumba nyingine.
Niliita na mtoto wangu anasema, "Mama, amuka." Niliamuka, nilienda nje, nilipata nyumba imeanguka.
Kulikuwa na vitabu zangu hapo za shule, uniform, nguo zangu. Kulikuwa hapo na TV ya mwenyewe nyumba, viti, godoro na vitanda hapo ndani. Zote, gas, sufuria, vitu nyingi zilikuwa zimefungiwa huko room yake. Zote zimeungua.
Ni kama hao watu waliingilia kwa hiyo shimo, alafu wakaingia hapo kwa nyumba. Vile waliingia, walienda mpaka kwa rumu ya huku ya kulalia. Vile waliingia huko ndio walilipua hiyo moto huko.
Watoto wameingia pikipiki mpaka wamesahau mambo ya shule. Wamechukua loan za pikipiki. Wakikosa pesa kulipa loan wataingia wizi. Haya ni mambo mengine makubwa sana ambayo inachangia hii area kuharibika. Wakishajua pikipiki hawaendi shule. Wanaachia form 2, form 1, form 3. Tunaomba tu watu wa hii community waweke akili pamoja, wasaidiane kwa hiyo jambo la watoto kuingia kwa mambo ya bodaboda kabla hawajafikia umri.
Kaunti ya Homa Bay imepata idadi ndogo ya watu waliojitokeza kujiandikisha kuwa wapiga kura. Kufikia sasa watu 4,000 pekee kati ya 177,000 ndio wamesajiliwa kuwa wapiga kura wapya. James Latano ametutumia taarifa ifuatayo kutoka Homa Bay.
Idadi ambayo imewatia tumbo joto viongozi na washikadau mbalimbali kutoka katika kaunti ya Homa Bay. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Homa Bay Cyprian Awiti, viongozi hawa wamezindua kampeni ya uhamasisho kwa wananchi kujua umuhimu wa kujisajili kuwa wapiga kura na pia umuhimu wa kuwa na kitambulisho.
A clear indication and manifestation of its commitment to ensuring that we can be able to increase our numbers in terms of kura and kipande. We want to ensure that kura mopping starts from house to house.
That all leaders of Homa Bay County have resolved that they will unite to achieve the 650,000 strong target of voters in Homa Bay County. We have said we shall set aside our political differences and ambitions and be united for...
We are standing together as a leadership of Homa Bay County. We have a target which we are calling 650,000 strong. Homa Bay must move From 476,000 registered voters to 650,000 registered voters by the end of the mass registration process.
Hapa ni kituo cha usajili wa wapiga kura cha Aluor katika eneo bunge la Rangwe. Msajili mkuu hapa anatueleza kwamba kwa siku wanasajili watu wawili ama watatu, hali ikiwa sawa na hii katika eneo bunge la Suba Kusini.
Indeed, the turnout is very low. There is apathy generally. But I wanted to tell my people that you don't take a vote for the politician. You don't take a vote for the coming elections. This is your right. This is your strength. This is your voice.
And I think it's a very unfortunate characteristic that we see in this country, that people wait until the last minute is when they rush. There is mad rush towards doing what they could have done several days before. And we are concerned as leadership of this region, we are concerned as leadership of ODM. We have so many of our youths who are supposed to take or register as voters. I want to send a message first to people who are unregistered that it is your democratic right to have a voter's card and exercise your democratic right.
James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.
Kamati ya Haki na Sheria imefanya mkutano na makamishna wa tume ya uchaguzi nchini kujadili masuala ya usajili wa wapiga kura, matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao, uagizaji wa vifaa vya kupigia kura pamoja na bajeti ya IEBC.
Trying to wrap myself around a country which has such a high literacy rate, how they would have so many spoiled votes and why. And it goes back to the issue, and was a study done? Have you been able to identify the reasons for these spoiled votes and also the reasons for the low voter turnout?
The Constitution is very clear. I think the issue of Kenyans are entitled to be registered anywhere. Okay, it doesn't say anywhere, it says Kenyans are entitled to be registered to vote. Then the Election Act, then Section 7 comes in and says transfers must be applied for if you want to transfer within 90 days before elections, and the Commission then must consider that application 60 days before elections. Then here comes the registration of voters regulations, which Regulation 13C says you need to have been a resident of a place for 6 months before you apply to transfer there. These are regulations passed by Parliament. So then what we need to come out of this room with is how else can a registration officer ensure that one has been a resident before they approve that transfer?
Chama cha United Democratic Alliance UDA kimetoa wito kwa wakazi wa Lamu kujisajili kuwa wapiga kura ili kushiriki uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao wa UDA wamekuwa Lamu kumpigia debe naibu wa rais William Ruto.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina amekuwa katika ziara ya siku 3 kaunti ya Lamu. Amezuru maeneo mbalimbali yakiwemo ya visiwani na bara ili kufungua afisi za chama hicho. Ziara hiyo pia ililenga kuhamasisha wenyeji kuhusu sera za chama hicho.
Wamama, nawaomba sana, msikubali kijana wenu, msichana wenu amefika, amehitimu miaka 18 kukaa ndani ya nyumba bila kujisajili kwa IEBC. Aende achukue ID, afuate nini? Si ndio?
Katika kaunti ya Lamu, chama hicho kimeongozwa na mbunge wa Lamu Mashariki Sharif Athman pamoja na seneta wa Lamu Anwar Loitiptip. Wawili hawa wanaendeleza kampeni za kumpigia debe naibu wa rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2022.
Katiba inaelezea vizuri kwamba rais wa Kenya anapokuwa rais ana serve only 10 years. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunamheshimu pakubwa na tumekuwa na yeye katika safari hii na tunamshukuru kwa kutuongoza kwa miaka 10 ambayo imeisha. Lakini yeye ndiye aliyetuambia tukiwa tunasafiri pamoja ya kwamba miaka yangu 10 na miaka 10 ya Mheshimiwa Ruto.
Hii stima mnadhani imefikishwa na nani? Kama si wa naibu wa rais kumsukuma na kuhakikisha pesa imefika ya CDF na kusimamia miundo msingi za miradi za CDF, tungekuwa wapi kama jamii?
Kulingana na Maina, kufikia sasa wakazi 3,000 wa kaunti ya Lamu wamejisajili kuwa wanachama wa UDA.
Tukisalia huko huko pwani ni kwamba shughuli za usafiri katika barabara ya kutoka mji wa Madogo eneo la Mulanjo, Tana River zilitatizika baada ya waendeshaji bodaboda na wenyeji wa Adhele kufanya maandamano kukashifu hali mbovu ya barabara hiyo.
Hii barabara imekuwa ni njia moja ama nyingine, imekuwa ni barabara yenye watu wanakuwa wanatumia kama kitoweo kwao, sababu hii barabara kila wakati inatengwa pesa na barabara itengenezwe. Kama mwezi mbili iliyopita hii barabara imetengwa zaidi ya shilingi milioni 9.
Sisi kama vijana bodaboda, njia inatusumbua, tukibeba abiria mpaka ushukishe abiria kusukumie pikipiki. Hii ndio changamoto ambayo tuko naye.
Hapo awali tumepata shida na kina mama ambayo tunabeba tunaangusha kila saa, tukaamua kuchanga shilingi ndio tukaanza kutengeneza kumwaga marhama hapa, tukatembea tukatembea, lakini ikazidi tena kuharibika tena. Na Kenya tunauliza sisi, kwani katika Tana River viongozi wetu wameenda wapi?
I like your eyes.
Ah, come on.
Sipendi kuona ukilialia. Nakubali kukupatia ile kitu nataka.
Uko tayari kuchukua hiyo divorce?
From now on, you report to who?
I want you out of my house.
Is this who you are?
I hate you with passion.
Hauwezi fukuza ndugu yetu hivi kama
Your karma is on the way.
Zora. Tonight's episode is already on Viusasa. Watch it now and get the story ahead of everybody else.
Maisha njia panda, riziki ya upanga, mateso ya kidhulma, mazito kama chuma.
Hey! Hey you! What's wrong with you?
Every Sunday to Wednesday at 10 p.m.
I never planned any of this. You have to tread very
Acuerdas de mí. Every Sunday to Wednesday at 10 p.m.
Just one question for you. How do you keep your toilet clean? I use regular detergent and bleach
For washing and removing yellow stains. I've been using it for years.
Needs me to start working right away.
I've been asked to take over the Sun
Bar plan. What? Hi.
Nurture the moment. Minute Maid Nutri Defense. Fortified with vitamin E and zinc to help improve your defense system.
Should I be satisfied? Why can't I have anything I want?
You scare me.
A telenovela with a storyline that never grows old.